Okay, mnaotufuatilia kupitia Ebeneza24 TV, toka siku tatu zimetaradadi, bado tuko Njombe ambapo hapa ni soko ambalo limetuacha mdomo wazi, soko nusu Dubai, soko lina AC, soko lina free wifi, soko lina electricity protector, lina kila kitu cha sifa za kuitwa Dubai. Na hapa tuko na vijana maarufu watazungumza wao ni nani. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, inakuwaje?
Safi. Tuambie wewe unaitwa nani na biashara yenu mnaita kwa jina gani?
Kwa majina naitwa Neto Mbilinyi, nipo hapa soko kuu Njombe.
Kampuni yenu mnahitaji ya dagaa sasa hii?
Hii kampuni ya dagaa inaitwa Neto Mbilinyi Dagaa.
Okay. Tuambie sasa ni changamoto gani mnakutana nazo hapa sokoni?
Kwa hapa sokoni kwa kweli kwa saizi changamoto kidogo yani zimepungua tofauti na pale tulipokuwa tunaingia, umenielewa? Kingine kilichosaidia hili soko, kwa nini tunafanya sana kazi, umenielewa? Soko mpangilio umekaa vizuri, kila biashara inafanyaje, inajitegemea. Ukitaka dagaa zipo upande wa dagaa, ukitaka viungo unaenda kwenye viungo, ukitaka matunda unaenda kwenye viungo. Kwa hiyo kiujumla, yani soko limechangamka na biashara tunafanya vizuri kabisa.
Hebu tuambie bwana nani tena?
Neto ndio.
Bwana Neto. Tupe story kidogo kule ambapo ulipita mpaka kufikia leo hapa.
Kwa kweli aisee, kwa kweli nilikopitia aisee, kwanza kabisa mimi asilimia kubwa nimekulia hapa Njombe, sawa? Na hata kipindi hicho wanatuletea mfumo wa kusema tunataka tuvunje soko. Ni kweli tulisikitika sana, lakini mwisho wa siku tukafanyaje? Tukakubali wenyewe, tuliweza kupisha, tukashuka soko la Dodoma, umenielewa? Asilimia kubwa kule soko la Dodoma tulianza sana kupoteza sana mitaji, umenielewa? Lakini Mungu ni mwema, umenielewa? Mungu ni mwema. Namshukuru sana Mheshimiwa Magufuli, Mungu amlaze mahala pema hapo alipo yani, umenielewa?
Wakati tunaendelea unaweza kumhudumia mteja. Mteja karibu sana. You are welcome my lord.
Endelea kuuzia, muuzie dogo.
Haya. Ni mteja huyu amekuja kwa ajili ya kutafuta dagaa, anaendelea kuhudumiwa.
Ndio. Ndio tunaendelea.
Tuendelee na interview yetu sasa. Hebu tuambie, nataka umsaidie kijana ambaye anakutazama sasa kwamba ulifika fikaje kufikia mpaka hapa leo, kuanzia kwenye ulikoanzia mpaka leo unauza bidhaa.
Ndio.
Siamini kama ulianzia tu hapa, kuna namna ulipita changamoto up and down nyingi na
Ni kweli mimi nilikoanzia, unajua nimeanza kufanya hii kazi mwaka 2002. Umenielewa?
2002.
2002 hadi leo.
Wow.
Umenielewa? 2002 hadi leo, kabla soko halijavunjwa, likaja likavunjwa soko, likajengwa, tukashuka soko la Dodoma kule chini, tukapambana kule, ni maisha kweli.
Kwa hiyo mlikuwa mnatumia miavuli.
Hapana, tulijenga vibanda, tulitumia gharama kubwa, lakini biashara kidogo ilikuwa soko la Dodoma kule tulikoshuka, biashara ilikuwa changamoto sana.
Okay.
Umenielewa? Sasa moja wote wateja wakawa wanaishia huku juu. Unaelewa? Alafu isitoshe kulikuwa kuna soko lingine la wakulima pale juu. Sawa? Sisi tukiwa kule bondeni. Hivyo basi wateja kule bondeni walikuwa wanashindwa kabisa kushuka, walikuwa wanaishia huku juu. Umenielewa? Lakini Mungu ni mwema, tuliweza kupambana hadi dakika ya mwisho, hadi soko linakuja kujengwa, hadi sasa tumerudi sokoni hapa. Kiujumla kwa kweli tuna enjoy na biashara tunafanya, Mungu ni mwema sana.
Wewe bila shaka umeshazunguka zunguka.
Ndio.
Ushapenda masoko ambayo wanatumia vimwavuli, kuna vumbi, kuna jua, kuna mvua, ushakupita huko?
I say kwa kweli ni kweli nimetembea sehemu nyingi, lakini hiyo kitu ipo. Umeelewa? Hiyo kitu ipo. Lakini Njombe huwezi kuona watu wanajifunika miavuli sijui wanafanyaje. Maana hicho kitu hakipo. Sisi hapa tuna enjoy.
Neno lako la mwisho kwa serikali ya Njombe, lakini pia kwa wale ambao wanatutazama, wale ambao bado wanakula vumbi na upepo wa kutosha kwenye masoko yao.
Mimi ninachoomba kwa kweli, cha kwanza kabisa wao wavumilivu. Umenielewa? Kwanza kabisa nataka napenda yani walio wengi, umenielewa? Walio wengi waje wajifunze kwenye soko lililopo Njombe. Umenielewa? Ili soko ni la mfano wa tofauti kabisa. Sawa? Na wakaribisha sana waje wajifunze kwenye soko letu la mkoa wa Njombe. Asante sana.
Mwisho kabisa, ni changamoto gani mpya ambazo sasa pamoja na soko, pamoja na kuwa na mtaji ambao unakutana nayo, changamoto mpya ambayo unakutana nayo?
Ndio. Unajua mimi naweza nikasema kwa upande wangu, sawa? Kwa upande wangu kidogo changamoto kiujumla ndugu yangu zimefanyaje? Zimepungua.
Lakini haziwezi kuisha kabisa.
Ni kweli ni kweli changamoto haziwezi kuisha, ni ndogo.
Tuambie changamoto moja wapo.
Umenielewa? Labda changamoto ambayo huwa naiona ambayo inatokea hapa sokoni, labda kuna muda yale mashimo ya vyoo pale nje, nadhani kwa ajili ya wingi wa watu, kwa hiyo kuna muda huwa yanafanyaje, huwa yanafurumia, huwa harufu inaleta kidogo shida. Lakini pamoja na hivyo kusema hiyo harufu inakuwepo, Tulishafikisha sehemu husika na zaidi kidogo changamoto imefanyaje, imeweza kupungua.
Okay. Hapa kwa kilo unauza dagaa.
Sasa hapa dagaa zipo aina nne.
Tupitishe huko sasa.
Kuna dagaa hizi hapa, dagaa chumvi zinatoka Zanzibar, kilo moja zinauzwa ya 14,000.
Okay. Okay.
Sawa, alafu kuna hizi hapa zinatoka Bukoba, kilo shilingi 12,000.
Okay.
Sawa, kilo 12,000. Alafu zipo hizi hapa za mafuta. Hizi hapa hiyo na chumvi.
Naona hii ina chumvi, naona ina chumvi kabisa.
Hii hapa ni ya mafuta.
Okay.
Hii hapa ni gredi la pili ambayo inauzwa kilo moja 12,000. Alafu ipo na hii hapa. Ipo na hii hapa. Hii hapa ni gredi la kwanza inauzwa kilo moja shilingi 14,000.
14 kilo moja.
Ndio.
Okay.
Sawa, kuna kingine?
Tunatembea.
Ndio.
Tuondoke. Huko.
Huku hizi zote ni aina moja. Hizi hapa.
Kwa hiyo ni una aina tatu.
Ni aina tatu.
Okay.
Hazipo zingine zaidi hapo.
Okay. Kwa grade 1
Ndio. Kuna grade 1, alafu kuna grade la pili. Hii hapa inatoka Zanzibar na hii hapa inatoka
Mwanza.
Mwanza.
Okay.
Hii hapa na yenyewe inatoka Mwanza hii hapa.
Na hata ule mharibiko sana wa dagaa kwa staili ya soko lilivyo unakuwa haupo.
Yani kwa hili soko jinsi lilivyo, yani dagaa haziharibiki, zinakuwa ziko vizuri kabisa. Umeelewa? Yani zikileta yani ndio.
Neno lako la mwisho kabisa kwa wale ambao wanakutazama, lakini pia hebu nikuulize swali la mwisho.
Niulize
Vipi kuhusiana na mtu ambaye yuko Kilimanjaro anapataje mzigo wa dagaa hizi?
ambaye yupo Kilimanjaro. Unajua inawezekana kuzipata, inawezekana.
Kwa hiyo mnatumaga pia.
Tunatuma, ndio, inawezekana.
Hebu zungumza namba zako za simu kwa wale ambao wanakufuatilia kupitia Ebeneza TV.
Naomba nitaje namba yangu ya simu ni 0763 51 63 24 mwishoni.
Rudia tena, umesema haraka sana.
0763 51 63 24.